Sana jeshi la polisi au dawati la jinsia, kama walivyosema baadhi ya wachangiaji hapa, wameanza kutupia shutuma na vitu vingine, wakati kumbe masuala ya malezi ni masuala hata ya wazazi kuyasimamia. Kwa hiyo tukushukuru Bisheni kwa kuliweka sawa na kuliona hili suala la mavazi kwa watoto wetu wa kike na wa kiume. Wengi wao wanavaa, baadhi yao wanavaa mavazi ambayo sio ya staha. Alafu cha pili, naomba nimjibu ndugu yangu Yusuf Ali Yusuf. Kwanza nasikitika sana kwa kuipotosha jamii, Sheikh Yusuf, kwa sababu mara nyingi sisi tunatoka kwenye jamii kwa lengo la kuwapatia elimu wananchi, lengo na madhumuni kuufahamu udhalilishaji ni nini, kesi za udhalilishaji zinakuwa zikoje. Kwa hiyo mara nyingi, kwa mfano, unapotokea udhalilishaji, na udhalilishaji si kwa watoto tu, hata kwa wakubwa kama ulivyosema, lakini unapotokea udhalilishaji hususan kwa watoto, watu wazima tunaangalia na umri, kwa sababu kama sheria mbalimbali zimeelezea mtoto ni nani. Mtoto zina sheria inasema ni mtu yoyote aliye chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo umri wa miaka 17 atakuwa anajielewa, wa 16 anajielewa, 15 anajielewa. Kwa hiyo huyu anapofanyiwa udhalilishaji, hata kama wanajifahamu, bado sheria inasema umembaka, umemfanyia vitendo vya udhalilishaji. Na kwa nini ukasema hivyo? Kwa sababu mtoto huyu anakuwa hana ridhaa. Hata kwa mfano atoke kama ulivyosema, aende Entebbe amfuate mpenzi wake, au atoke hapa aende kwenye geto sehemu yoyote amfuate mpenzi wake, bado sheria itamtia hatiani huyu mtu kwa makosa yafuatayo. Kwanza, kumtorosha msichana aliye chini ya uangalizi wa wazazi wake kutokana na umri wake. Pili, atashtakiwa kwa kosa la kubaka ikithibitika baada ya kumpeleka hospitali kwenye vipimo. Pia utashtakiwa nalo, daktari akithibitisha kama huyu mtoto baada ya kwenda geto kumfuata yule mtoto wa kiume na kufanyia udhalilishaji, itakuwa umembaka. Na umembaka kwa sababu bado mtoto huyu hana ridhaa kisheria. Lakini vile vile hata kwa watu wazima wengine kuna sheria mbalimbali zimetegezwa kwa ajili ya kusimamia haya masuala ya kupinga vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto. Kwa mfano, kuna sheria namba 4 ya mwaka 2005, sheria ya kumlinda mwari na mtoto aliyezaliwa na mzazi mmoja. Kwa mfano, mtoto wa kike ambaye ana umri wa miaka 18 ambayo sheria imemtambua ni mtu mzima mpaka miaka 23, endapo akifanya mahusiano na mtoto wa kiume na baadaye akampa ujauzito au hata kama hajampa ujauzito, kwa mfano, bado patakuwa pana kosa ambalo itatakiwa sisi wasimamizi wa sheria tulichukulie hatua za kisheria. Alafu kuna vitu vingine umevizungumzia kuwa kuna matukio ya udhalilishaji au matukio mengine yanatokezea, watuhumiwa wanakamatwa, wanapelekwa kituoni, baada ya siku mbili wanaonekana. Naomba nikujibu kama ifuatavyo kakaangu. Unajua sisi polisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na sheria yetu sisi jeshi la polisi kukaa na mtuhumiwa ndani ni masaa 24. Vinginevyo unatakiwa uende ukaombe muda ziada mahakamani ili kuendelea kukaa na mtuhumiwa yule ndani. Lakini sheria imeenda mbele zaidi, imetupa sheria ya kumpa dhamana mtu yule. Kwa hiyo kumpa dhamana kwake mtu yule sio kama kesi imemalizika, kesi yake ipo kama kawaida, na kila baada ya siku mbili atakuwa na ripoti pale kituoni mpaka faili yake itakaporudi kwa mkurugenzi wa mashtaka au DPP. Ikisharudi inakuja kwa ajili ya hatua za mahakamani. Yule mtuhumiwa tunamkamata, anapelekwa mahakamani. Mahakama ndio ina uwezo wa kumnyima dhamana. Jamani,